Wakati aligonjeka, kuna missioner alitembea kwake akapata amegonjeka. Na what he did, because alikuwa na ufahamu ya the power of the anointing oil na uponyaji, alimuuliza, ni mafuta gani uko nayo kwa nyumba? The guy had nothing oil. Hakuwa na mafuta ya kupika, sio ni oil. Hakuwa nayo, hakuwa na mafuta yoyote, but he had paraffin. Si paraffin ni oil. He had paraffin. Do you know, believe it or not, alitumia paraffin. He anointed na yeye na paraffin. Within 3 days, the guy got healed. So it doesn't matter which oil you are using, but the faith that is in you. Bwana asifiwe. What matters is what? The faith that is in you. So the anointing oil is just a symbolic what God can do. So usiseme ati ya kwamba kwako hauna anointing oil. Mtoto wako akigonjeka, hata mafuta ya kupika chukua, iombee, amini, mwagilia mtoto, atapona. Bora tu ukuwe na imani. First of all is what? Is faith. Do you have that faith that healing comes by praying? Si ni sawa? Unaomba. Number 2, laying on of hands. Kwa keleo kwa mikono. This tunaweza iona katika Mark 16, 17 and 18. Mark 16. Mark 16, 17 and 18. Na tusome. Number 18. Turudi 16. Whoever believes. Let's start hapo. Ndio ifike pale kwa uponyaji. Kwanza uanze wapi? Kwanza kwa nini? Do you believe? Do you believe? Na kwa nini tunajiduniza? Kwa nini tunaanga tunajiamini? Because mara mingi when you call the pastor first, ni kwamba you don't believe in yourself. Si ndio? Haujiamini. But whoever believes, ana believe nani? You don't believe the pastor, you don't believe me, you don't believe your neighbor. You believe in? You believe in what? Kama unaamini Mungu, then number 17 will apply on you. Number 17. And these signs, signs gani za uponya? That sign of healing. If you don't believe in God, it will never happen. Bwana asifiwe. If you don't believe in God, these signs will accompany those who believe. Bwana asifiwe. Only those who do what? Swali ni, do you believe yourself? Do you believe yourself? From today, start believing. Sawa? From today, start. Ndio, the healing, the gift of healing to perform in you, you have to believe first. In my name. In whose name? Is it the name of the pastor? Is it the name of your father? The name of your father, mother? The name of your friend? But in the name of who? The name of God. In the name of? Yes, tunajua kuna watu wengi wanatumianga mausaidizi mwingine, some other evil powers. Si ndio? There are those who people believe in other demonic things. Si ndio? But those who believe in God shall believe in the name of God. They will drive out What? They drive out demons and they will speak in new tongues. Number 18, hapo ndio nataka tukuje. They will pick up snakes. Si ndio? Snakes ni deadly. Kila mtu anaogopa nyoka hapa, si ndio? But who believes in God, all this will happen. And when they drink deadly poison, it will not harm them at all. They will place their hands on the sick and they will get well. So hata wewe unaweza wekelea mtu mkono na aweze akapona. Bwana asifiwe. Kenye utahitajika tu kufanya ni kuwa nani? Ni kumwamini Mungu. You qualify. Bwana asifiwe. You qualify for this gift. Si ndio? Sio ya mtu mmoja, sio ya mtu mwingine, sio ya mchungaji. You also have it. You can have it if you believe in God. If you believe in God, you can still have that gift of healing. Si ni sawa? Twende number 3, speaking of the word, of the spoken word. Speaking of the word of God. This one is in Matthew 8, 6:13. Matthew 8. Matthew 8, 6:13. The power of the God and also the faith in oneself. One to go. Tusome. Bwana asifiwe. The spoken. Yesu alibidi aende mpaka kwenye alikuwa mgonjwa. He just spoke. Kwa hivyo sio lazima uende ujipeleke yourself directly to the man of God. Bwana asifiwe. Anaweza tuma neno, hata wewe unaweza tuma neno na liponye. Bwana asifiwe. Just the spoken word. Do you believe? Do you believe? Huyu mtu the centurion alikuwa mtu alikuwa na katika uongozi, alikuwa na servant wake, na alikuwa anasema, aliniambia Yesu ya kwamba yeye huwa anaamuru wafanyikazi wake, do this, do this, do this. Kwa hiyo aliona kwamba kumsumbua Yesu haistahili. So kenye alikuwa anahitaji ni kwamba asishinde akimsumbua, anene tu neno. So hata wewe ukinena neno, just a spoken word with faith. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu anamwambia huyu kwamba imani yake hajaiona imani kama ilikuwa na huyu mzee, si ndio? So hata wewe ukiwa na imani, if you have that faith, God is going to use you. Bwana asifiwe. God will use you the way you are. Ni sawa? Anointing with oil, hiyo tulikuwa tumesoma katika Psalms. Tumesema hizi ni how healing operate. Anointing with oil, hiyo tumesoma 5 James 5:14. Hiyo ni kuwapea hiyo hadithi, hatutarudia hapo juu ya masaa. Anointing with oil, James 5:14, andika hapo. Now the fifth one, faith in Christ. You should have faith in Christ. Bwana asifiwe. It is the way the Holy Spirit, it is the Holy Spirit who determines how and when the sickness will be manifested. Bwana asifiwe. Hii faith sio ati ni imani yangu, ni imani ambayo iko katika Kristo. Na hiyo ndiyo ya kwamba inasema ya kwamba hapa it is the Holy Spirit that determines when. Sio mimi.
Ama sio mwenye anakuombea, sio atadetermine, sio atasema ati utapona kesho ama unapona saa hii. It is the Holy Spirit that will determine when and how. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ukiomba, ondoke, wacha Roho Mtakatifu afanye kazi. Hauko pale kumwambia utapona kesho. You don't know. Mimi sijui. Hata nikikuombea, I don't know when you'll go to be healed. But the Holy Spirit knows when and how. Bwana asifiwe. Anaweza kukuombea na bado ukunywe dawa na upona, si ndio? It is the Holy Spirit will determine how and when. Sources of healing. Sources of healing. Mchungaji, mathaa mathirire. Masaa imeisha. Sources of healing. One, it comes from the Holy Spirit. 1 Corinthians 12:4. Hatutasoma, wacha tu because of time. Wacha tu na highlight kidogo. Then if need be, na kama tapewa nafasi ingine, I have the biblical examples of healing na healings in the New Testament. I cannot do it today. Wacha nimalizie na hii sources of healing. Nitazitaja tu peke yake because of time. Comes from the Holy Spirit in 1 Corinthians 12:4. Not everyone receives it in the same measure. Not everyone receives it in the same measure or in the same way. It is given according to God's will, not human effort. It is given by God according, not according to, according to God's will, not human effort. It is earned. Healing operates through the Holy Spirit will. Healing operates through the Holy Spirit will. Mi najua keep time. I don't want to mess with time. Mchungaji, I think nimalizia hapo. Let me finish from there because kuna purpose of healing na biblical examples of healing. Ningewapea but time imeenda. Given another time tutaendelea mbele. Mbarikiwe sana.
Tumpigie makofi mazuri mzee wetu. Mungu akubariki. Umetufunza vizuri. Na pia mchungaji anasema on Sunday unaweza endelea kwa sababu tumeachwa tumehang. Kwa hivyo Sunday uchukue tu uendelee ndio umalize. Nashukuru kwa sababu tunaenda vizuri. Hii ni siku ya ama ni wiki ya wazee. Ndivyo mnaona ni sisi tunafanya tumambo tumambo. Basi mpigie wazee makofi mazuri. Okay, Mungu atubariki. Kutoka hapa tuta break for a few minutes, like tuseme 3 minutes ama 5 minutes, alafu ndio tuingie kwa main service na wazee ndio wanaongoza. Kwa hivyo mfeel mko mahali ambapo panafaa, mtegemee kusaviwa na wazee leo, si ndio? Na muombee wazee. Lakini si mnaona wazee ni wa nguvu. Mchungaji wetu anasema hakupata na notice ya kuwa tulikuwa tunavaa white, lakini komanda si anavaaga hata tofauti kuliko wale wengine. Kwa hivyo lakini si mnajua anavaa white. Kitu tunaomba tusamehe kwa sababu maybe chairman alisahau kuambia tunavaa white.
Lakini hata hivyo uko smart. Na tunaendelea. Kwa hivyo mbarikiwe, dakika kidogo alafu tuingie kwa ibada kuu.